Mwanangu ambaye atajitambulisha yeye ni nani, alafu tuendelee kubonga stori mobo. Eh bana, mambo vipi brother?
E bana, fresh.
Eh bana, wewe wanakuitaje mwanangu?
E bana, mimi naitwa Mr. Hans.
Mr. Hansi.
Yeah, Mr. Hans.
Ah, Mr. Hansi, wewe unajishughulisha na nini?
Mimi sana sana najishughulisha tu na biashara za kawaida. Ya, lakini mbali na hapo mimi ni mwimbaji pia na pia ni msanii wa Bongo Movie.
Aha, miongoni mwa filamu ambazo umecheza ni filamu gani?
Kuna filamu inaitwa Signs of Darkness, kuna filamu inaitwa Gamboshi, ya, kuna filamu inaitwa Meki nimecheza, kuna filamu inaitwa Baba na Mama, ya, nimecheza hiyo filamu pia.
Aha, ni labda umefaidika nini kutokana na filamu ambazo umecheza?
Kiukweli sijafaidika sana kwa sababu unajua unapokuwa underground hautakiwi uangalie sana faida, unatakiwa uangalie kwamba namna gani unaweza watu wakakujua, alafu then unaweza ukapata faida kupitia watu kukujua.
Aha.
Yeah.
Ah, mashabiki zako wanakuchukuliaje katika sanaa hiyo?
Mashabiki wangu mimi wananisupport kiukweli. Yeah, wananiambia endelea, utafika mbali. Kwa kweli siwezi nikawasema vibaya, wananisupport na wananichukulia vizuri sana.
Aha, vipi umeoa?
Bado blaza.
Aha, ila girlfriend unaye?
Yes. Girlfriend ni naye.
Vipi anakusapoti vipi katika kazi zako za sanaa?
Kiukweli girlfriend wangu yani ananisupport vizuri sana. Yaani unakuta hata wakati mwingine nikiitwa location labda sina hela, unaweza kukuta yeye anaingia mfukoni ananipa, afu mimi naenda kule napiga vipande, nikija mambo yanakuwa fresh.
Aha, unamwambiaje kama atakuwa anatazama Shy One TV?
Mimi kikweli namwambia kwamba nampenda sana, aendelee kunisapoti. Japokuwa kuna changamoto nyingi sana, lakini namuomba aendelee kunisapoti kwa sababu yeye ni ubavu wangu man.
Aha, unawambiaje sasa mashabiki zako kwa sababu wewe upo sehemu mbili, unaimba, unaigiza, na unawaambiaje?
Kiukweli mimi nawaambia kwamba wazidi kutusapoti kwa sababu Tanzania bado tupo nyuma sana kisanaa. Sio kama wa Nigeria, wa Nigeria wako mbali sana. Kwa hiyo wanapoona mtu anakuwa na moyo wa kufanya sanaa waweze kutusapoti pia, si ndio vijana wa hapa, lakini pia sio wadau wetu tu, pia na serikali pia ijaribu kuangalia kwamba ni kitu gani ambacho tunachofanya, kwa sababu sisi pia tunahusika kuielimisha jamii.
Aha, ni nani anakuvutia katika sanaa ya uigizaji?
Kiukweli mimi nilikuwa navutiwa na msanii mmoja anaitwa Kanumba. Huyo ni mtu ambaye mimi ananivutia sana mpaka leo hii. Nafikiri kuna wengine lakini namba moja ni Kanumba.
Filamu gani ya Kanumba unaipenda zaidi?
I said that to Lagos.
Datu Lagos.
Yeah.
E bana, nashukuru sana kwa time yako.
Bana, nashukuru sana.
E bana, kama ambavyo umesikia Mr. Hans ameelezea hisia zake juu ya sanaa ya uigizaji akiwa yeye pia ni mwigizaji, na ameongelea kwamba sapoti inahitajika hasa kwa wasanii ambao ni wachanga wanaopanda juu ili waweze kufikia malengo yao. Ni hayo ambayo nilikuwa nimekuandalia. Mwana Hussein, the one and only in town, all the way from Shy One TV. Bad Girl Karima nyuma ya kamera. Saluti sana. Director Duye, the special one. Saluti sana wana wote wa kitaa hiki ambapo nadhani utakuwa unawaona kitaani nini, alafu fresh yani. Barikieni sana.